Hello na karibu sana to my YouTube channel manze, kama huja subscribe please consider subscribing because a lot more is coming. Manze, we are almost hitting 3K subscribers na najua you are watching na huja subscribe, please do me that favor. I'm counting in 3, 2, 1. Najua umesubscribe. Thank you so much kwa kufanya hivyo. So leo niko hapa hivi, niko na dem moja mrembo ameambia kuna story moja amazing angependa kushare na sisi. That's why umeona niko nimeketi chini. Mara mingi wanafanya video kama nimesimama, but today nimeamua niketi chini ndio tuweze kusikia story, na ni story moja najua itakuinspire sana. So allow me to introduce my guest today.
Fiti sana.
Kwa poa.
Niko poa kabisa.
Karibu sana. Wakati tulikuwa tunaongea na wewe uliniambia uko na story yenye ungependa kushare na sisi. So nitakupea time ujiintroduce alafu tupe story, si ndio?
Asante. Thank you, Nicholas, for hosting me here. I'm Diana Njoroge from Embu. I'm a mother of one and nimezaliwa na ndugu mmoja. Yes, Embu ndio homeland. Na reason ya niongee story yangu ni kusaidia wale watu wako huko nje wamenyamaza na story zinawasumbua kwa roho waweze kuongea. So that is why I came out here, nikasema wacha niongee story yangu, maybe I'll heal from this. That's how naendelea nikiheal pole pole. Ya tu na share story ndio naendelea nikiheal. Story yangu inaanza na the death of my mom. So mamangu vile alipass ikakuwa imetuhit sana. Tukakuwa hatuna kwa kukaa.
Ilikuwa lini na mlikuwa na miaka mingapi hiyo time?
My mom passed in 2004. I was 3 to 4 years. Yes, with my brother. Tulikuwa tumefuatana tu hivi, they're like the same age. So babangu ni mlevi, ni mlevi mbaya. So tukashindwa itakuwa aje. Ndio sasa tukaenda kwa shosho side ya mama. Mama amezaliwa kwao peke yake. So kwenda kwa shosho ni shosho anapika muratina and chang'aa. Sasa hiyo ndio kazi yenye tulikuwa tunafanya, ndio kazi pia wakiwa na guka walikuwa wanafanya. Tunakula muratina na bread, muratina and ugali. Tulikuwa tunafanya vituko tu vile walevi hufanya vituko, tunakunywa, tunalala, unaona tuko walevi mapema. And that's how life ilituanza. Ikatuhit sana. So unaweza tupata hapo hata askari akuja kutushika, hawezi tushika juu hawezi shuka kama sisi ndio tuko na funguo za kwenye pombe inawekwa. Tunakaa hapo chini, tunachoma buds, zile buns tudogo tudogo za hewa, tunakula nayo ugali because shosho hakuwa na time yetu. Hata tufanyiwe anything, tutusiwe, tugongwe because tulikuwa hata tunatusiwa pia. Hawezi ambia shosho because ako mlevi all time akuwa na guka. Shosho analewa akitengeneza pombe in the morning akiwa na guka. So sisi ndio tumeweka funguo, sisi ndio tunaokota pesa. But tunaokota tunampea, tunaokota tunampea, hata akiwa mlevi ako sawa tu. But sasa kumwambia stori zingine hangeweza juu amelewa kabisa. That is when tukaanza kupeleka delivery za pombe. That is when unapata we were raped at a young age. Kama ni shift yangu napeleka kwa watu, mtu mzee. Actually mostly ilikuwa watu wazee. So unajipata umerepiwa na haujui what is that. You are a very young girl, haujui is it a good thing or a bad thing. So hivyo ndivyo tulianza maisha, tukiwa na my bro. So ikakuja nilikuwa 5 to 6 years, hiyo ndio time nilirepiwa sana. So ikakuja nikaanza kusikia walevi wakisema hapo nje that it is not a good thing. Ndio sasa ika stop from there because nakumbuka kuna mahali nilikuwa naenda kupeleka pombe nikaassaultiwa. Kuassaultiwa sasa nimeanza kujua hii ni kitu mbaya.
So kurepiwa, ulirepiwa only once ama ilikuwaje?
It was not even once. Yes.
Nani walikuwa na kurape?
Kwenye tulikuwa tunapeleka delivery za pombe.
Okay.
Yes. So nikaanza kujua ni kitu mbaya, nikajipata hata mimi naanza kuwa violent. Hivyo hivyo sasa ndio ika stop from there. Shosho bado anakunywa pombe hajui. Hata hujai mwambia. So ndio ikafika news kwa side ya my dad, kwa shosho, that hatujaenda shule in 6 years. Ndio yeye akasikia, sijui nani alimwambia, yeye akatukujia. Kutukujia, akaenda akatupeleka shule, akatubuyia uniform, akatuingiza kwa groups za orphans, za OVCs. Tukaanza kusaidika hapo. Tukaanza shule, tukasoma, tukasoma. Mimi nikamalizia form 4 2015. So nikimaliza form 4, naye bro anamaliza class 8. Mimi nilimwacha huko nyuma sana. So lakini brother yangu vile alifika class 8 akasema yeye hataki masomo tena.
Yeah, sasa akasema ile maisha amelelewa nayo hataki kuendelea, juu hata akiendelea atawezanisha, so anaweza pelekwa ka course asomee. So hiyo ndio maisha yangu. So time namalizia shule ndio babangu sasa ameacha pombe, amegonjeka vibaya, amenyeshewa nje, amepata tuberculosis, akaambiwa sasa hizi dawa huwezi kunywa bila kama unakunywa pombe kama ukuri. So that's when aka stop from there. Ndio mimi nikamaliza shule nikaenda sasa kukaa naye town, form 4 years.
Ukamaliza form 4.
Kumaliza form 4 mimi nikaenda kukaa naye town, nikapata alikuwa na girlfriend. So girlfriend alikuwa mlevi all time. So anafanyia babangu vituko zingine. So mimi nikafeel hiyo tu mtu akiwa mlevi vile mtu ana behavingi ukali, anamuongelesha vibaya.
Vituko kama gani?
So babangu ako sober na yeye ako mlevi. So anaanza kumtusi. Penye babangu anafanyia job anaenda mpaka hapo anaanza kuharibu vitu. So mimi as a daughter yake sikutaka kuona hizo vitu. Afadhali afanyango nisikiange, but mimi sikutaka juu ningefanya kitu mbaya. That is when mimi nikatoroka 2016 nikakuja Nairobi kwa family friend.
At that time uko miaka mingapi?
That time niko over 18 now. Yes. Hata ID nilikuja kupata huku Nairobi. Sikuwa na ID nikikuja Nairobi. So ndo nikaanza kuhustle, kuhustle. Babangu akashikwa na bangi mingi sana. Wakuwa wawili huko Embu, ilikuwa mpaka kwa TV, akaanza kesi. So 16 yote ni kesi, kesi, kesi. Mimi na mimi najaribu kuhustle huku Nairobi namtumia chenye nitapata. Na ameacha girlfriend yake. Sasa hii girlfriend yake ndio ako na ball. 17 February babangu akafungwa prison for 7 years. Ikakuwa hit ingine tena kwangu because ile time nimemaliza shule, time nafaa nianze kusaidia babangu, ile time babangu sasa ameshikwa, sasa ako prison, huwezi muona ile physically. Ameacha girlfriend yake kuwa na ball. Girlfriend akapata mtoi. So hatusikizani at that time. Hajapata, so vile mtoi alifikisha 10 months 2018, mimi nikapigwa simu nikaambiwa wako hosi. So mimi nilikuwa naenda kumcheki dad huko prison, natoka na hii naenda kumcheki. Naenda tunalia pamoja, ananiona, anaona niko sawa. So yeye hata akilia saa hiyo, so the next minute yeye atakuwa ameheal juu ya kuniona. So life ikaendelea. So hiyo time nilipigiwa nikaambiwa mtoi wako hosi. So mimi nikateremka wiki, ilikuwa na weekend, mimi nikaenda home, nikapata wako Embu General. Kuwapata Embu General, mtoto alikuwa amezidiwa vibaya. Juu alikuwa amewekwa mapipes huko mpaka za kukula, hakuwa na, yani alikuwa na complications mob. Sasa ndio mimi nikaenda nikaona, nikawapelekea food, then nikaenda kuona babangu prison. Sikuenda kuona babangu prison, nikaenda akaniona, akaniambia umefanya vizuri juu ya kuja kuona huyo mtoto. Enda uone juu mimi siko karibu. Kaniuliza wanadischargiwa lini? So mimi sitaki kumwambia mtoto ni mgonjwa sana because kumwambia mtoto ni mgonjwa itamuaffect vibaya sana because mimi namjua.
Itamuaffect. Yes.
So that is when nikamwambia hata kesho wanadischargiwa. Akaniambia hata usiende, wewe ndio wasaidie kudischarge upate amefika nyumbani alafu rudi job. So mimi nikaenda nikamuona, nikampelekea sabuni. Kurudi usiku kwa nyumba. Kwenye sasa babangu alikuwa anakaanga kitambo juu alikuwa na nyumba. Kurudi napigiwa simu usiku naambiwa mtoto amekufa. Ikakuwa hit ingine. Sasa nitaendaje kuambia babangu that mtoto amekufa na nimekuambia na dischargiwa kesho? So ikakuwa hit and I stopped from going to see my dad from there. Nikaacha tumezika mtoi. Na ilikuwa hit kwake pia. Although alikuja kuambiwa, hakujua for some time, but alikuja kuambiwa, akachange mara hospitali, mara hospitali. Mimi ni kuambiwa naambiwa, but I did not go to see him again. So ndio nikasema vile nilipata mtoto sasa 2019 nikapata ball na jamaa hakuwa responsible. So I just moved on na nikaanza kujistrugglia, nilikuwa job. So nikaenda babangu tu, time nirudi kuona babangu tena after a year, babangu ako sawa. So anajua mimi hiyo ndio reason yenye siendi kumuona, but yeye ameheal already, pia mimi nimeheal. So tukaenda hata hatukuulizana hiyo story hiyo tena, mpaka leo hii hatujaiulizana hiyo story tena. Tukaendelea na maisha, mimi nikapata mtoi Kenyatta, nikapata na CS theater, nikapata kijana na nikaenda home, nikakuwa sawa, kwa job at the same time na hustle. So kuna jamaa tulikuwa tumepatana na yeye hapo like 2 years ago, ile kujuana tu kidogo, but sasa tulikuwa tuna push na yeye. So mimi mtoto amefikisha 1 year, so tukakuja kuonana tena and Tukakuwa in a relationship. So yeye ni yule guy like all time ni kuenda out. This weekend uko huku, next weekend tuko wapi, leo tuko Thika, kesho tuko Embu, hivyo. So nilikuwa na msichana wa job. So and life ikakuwa sawa, ikakuwa smooth, jamaa akakuwa responsible and nikamwamini. Unless one time akakuja kuni turn out when nikaona I have time with my son because hii weekend every day niko kazi, niko kazi, nakuja usiku, nakuja usiku, napata mtoto amelala. Weekend ndio hiyo mimi vile nitaenda Friday nakaa mpaka Sunday tena, nikirudi kesho niingie kazi. So nikaona acha tu nikakae kwa nyumba kidogo that nikuwe time na mtoto. So ndio mimi nikaamua, so nikaamua decision nikuwa peke yangu. So kwa moja maana ni call weekend, nimemuignore.
So kukaa peke yako ulienda kurent chumba mahali pengine peke yako?
No. The guy hatukai na yeye sasa. Kila mtu ako kwake. So ni kutembeleana.
Oh, ni kutembeleana.
Yes, hatukuwa tumeoana.
Okay.
So mi nikanyamaza, sichukui simu, si respond calls. Ndio sasa huyu jamaa akakuja kunigeuka siku moja. Mi sikujua ama anaweza nigeuka because I believed in him, I trusted him. Sikujua ama anaweza kugeuka hivyo. Jamaa vile nilianza story akakuja late night. Sijui ama alikuwa sober ama alikuwa mlevi because hata hatukuongea kitu. Because vile aligongagonga mlango ndio mimi nilifungua. Kufungua mlango ndio yeye ameingia ndani. Yes, ameniambia ni yeye, mimi nikafungua juu hamjakosana, hamjafanyana kitu. So mimi nikafungua mlango. Kumbe jamaa anakuja kunichapa, yani kunikuwa violent. Alikuja mimi nikaona mtu ametoa wembe.
Wembe.
Yes. So hapo ndio alikuja kuniharibu kidonda yangu ya uzazi akikatakata kukatakata kukatakata.
Alikuwa sober ama alikuwa tu sawa akikatakata?
Siwezi jua ama alikuwa sober, to be sincere, because ni ile kitu ina happen once. Ile tu aliingia tu kwa nyumba kama ameanza kuwa violent na mimi. Mtoto alikuwa amelala but hakuguza mtoto. So maneno yake akisema alikuwa anasema yeye anakuharibu ndio usiende out na mtu mwingine, kama ni kwa nyumba umeamua kukaa kwa nyumba, ukae kwa nyumba, kama ni kwenda mahali hakuna mahali utaenda, sasa hii umekuwa na kidonda. So ndio hiyo ikakuwa ni kidonda ya maisha. Ikakuwa ni kidonda ya kunisumbua. Ikakuwa ni kidonda ya kunisumbua kila wakati mpaka saa hii. Nikaenda nikajaribu vile yeye tu aliniharibu na akatoka akaenda. Kutoka kuenda ndio mimi nikajaribu kufika kwa mlango pole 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 pole, nikaita neighbor, nikamwambia nipeleke, nikajaribu kugonga kwa neighbor kwa huyu na mguu, akakuja akanipeleka hospitali. Kunipeleka hosi, nikaenda nikafungwa, nikatreatiwa, but sasa nikaambiwa nitakuwa narudi daily, daily, daily. Kesho yake nikaenda kuripot but nikapewa OB number but nikaambiwa nirudi the following day. Sasa huyu jamaa alikuwa anasema hata uende uniripoti wapi, hao polisi wanawajua vizuri sana. Hawawezi, siwezi nifanyia kitu. So ikakuwa hivyo. Kajaribu kufuata kesi, ikaisha hivyo, ikaisha hivyo. Najaribu kufanya date na askari ndio tupeane ile tarehe ya kwenda kumshika, unaona una postponiwa. So mimi nikaamua niende place mgeni. So nikauza kila kitu, nikaenda place mgeni kuanza maisha tena.
Ukauza zako.
Vitu za nyumba. Yes. Nikaenda mahali mgeni kuanza maisha mpya. So kidonda ikaanza kunisumbua in my new place. Ikanisumbua, ikanisumbua, nikakuwa mama Lucy. At the same same time ndio babangu accident. Miguu yake ikakuwa alikatanishangwa miguu hapa katikati, akakatanisha miguu yote mbili na nduthi. So ni kushonwa, awekwe plaster, awekwe chuma. Lakini saa hii chuma hajawekwa bado juu NHIF lazima ikuwe activated, bado hajakuwa sawa, saa hii bado inamsumbua. So ikakuwa hit, napigia relatives simu because I remember relatives time nilikuwa hosi. Alipigiangwa simu akuje anione, achukue mtoi juu huko huwezi kaa na mtoto juu ya COVID. Uko Mama Lucy. Ndio akasema ako ushago, ako ushago, ako ushago. So mtoto akapelekwa social hall. Na mimi ikafika time nyingine nilikuwa karibu kudischargiwa, ndio tukampigia tena tuone ama atakuja. Sasa ndio akakuja, akajaribu akani discharge. Kuni discharge mimi nikaenda kwake. Sasa ndio nimalizie bill nilichukua kuka ya wenyewe. Kuna kuka ya mtu nilikuwa nimewekea mtu. Nikaweka chukua loan on items nayo. So huyu dem akakuja akaclear hiyo loan, akanielewa, akaclear. So ikakuwa ni mimi nitamlipa. So nimetoka hosi sasa, nimeenda kwa huyo relative. Kwenda kwake, kesho asubuhi yake, kesho yake. So hiyo time sina nguvu, ni ile kukaa kwa hosi sana.
Sina nguvu, so nilikuwa hata masindano imejaa hapa hivi, ile kudunga dungwa. So napata ameniitania cousins wengine wako hapo wenye sijaiona hata sijui ni lini, akaniitania wakuja wanisomee. And so because singeweza kushare na wao what I went through back there, si watu wa kushare. Mimi sikuwa nimewaelezea story because hatukuanga tunaongea na wao, tulikuwa tunaongeleshana kwa simu. So wakaanza kusema ni abortion. And so nika feel vibaya sana. Mimi nikatoka nikaenda.
Okay.
Kutoka kuenda mimi nienda nikiomba fare kwa barabara Githurai. Nitoka kama naenda kuomba fare, fare, fare all the way. Yo, nikapata nikaenda kukaa saa kwenye nilikuwa naishi. Kurudi huko, sasa niko na pressure. Niko na pressure ya pesa ya wenyewe. Niko na pressure ya kulipa nyumba, sina kazi, ndio hiyo nimekaa hosi for long. So nikaanza kuhitiwa, 2 weeks hazikuisha nikafungua nyumba. Nikaongea na caretaker nikamwambia acha nitoe vitu usizifungie. Nikatafuta mtu online akakuja akanipea accommodation. Msichana mama kunipea accommodation. Mimi nikakaa kwake 2 weeks and some days. 2 weeks and some days nikakaa kwake na mtoto, mimi nikapata job, nikaanza kuenda job. So hizi 2 weeks mimi nikapata pesa ya kulipa hawa, nikalipa nyumba. So mimi nikaambia huyu dem aje, kama juu mimi nataka kujikalisha, wacha niende nikae kwa nyumba yangu. Kumbe nilikuwa ni wase ni vitu kumwambia hivyo. Dem alikuwa anakula miraa, alikuwa anakunywa pombe. Kwambia dem alinichapa. Hakuwa amenifungia kwa nyumba.
Anakupigia nini sasa?
Anipige juu nimemwambia nataka ku move out. Anasema hiyo pesa si ungeleta tulipe hii nyumba. Sijui nikamwambia hapana, mimi nilikuwa nimezoea kukaa peke yangu na mtoto. Nafanya chenye nataka but wacha sasa ni move out. So hivyo ndio hiyo dem alinichapa. Akanichapa, nikaenda nikarushwa hospitali, akakataa na vitu zangu mpaka saa hii, mpaka nguo za mtoto wangu, everything and everything.
Yeah.
So mimi nikakuwa nimeanza kuomba, nikaenda sana hapo hosi, nikachukua na madam anaitwa Sylvia. Huyo ndio sasa alinirudisha Mama Lucy tena kutreatiwa na akanipea place ya kukaa. Yes.
So okay, wakati boyfriend yako alikuwa anakukatakata, alikuja tu akaingia, alikuongelesha?
Not really. Mimi nilifungua mlango yeye akaingia. Kwenda kukaa chini. Sasa akaanza kuniuliza kwa uchukui simu zangu, sasa ameanza sasa huo sasa. Sasa tukaanza kubishana, tukarudishiana maneno na sasa akaanza.
Ashawahi rudi tena kukuongelesha?
Actually hata tulikuwa in very good terms. Tulikuwa tunakaa stress free. Hivyo sasa tulikuwa tuna very understanding. Sikuwa mimi expect kama anaweza fanya kitu kama hiyo. Yes.
So na familia yake, ulikuwa unajua na familia yake?
Not really, maisha ya Nairobi hiyo. Tulikuwa tumekaa tu Nairobi ile tu boyfriend girlfriend.
Okay.
Yes.
Msee akitaka kukupata anakupata wapi?
Wanaweza nipata ni kwa channel yangu ya YouTube, Diana Njoroge, waende wa subscribe. Namba yangu ni 0798786247. You can call me, text me, even WhatsApp me. Yes, but right now I'm not ready to be in love. I should learn that.
Hutaki kupendwa sahi?
Sitaki, I'm healing first.
Hata ukipata msee ako serious.
No, I'm healing first for some time and then nitarudi back kwa mapenzi. Yes.
Okay, thank you so much kwa ku come out kushare story yako. I know it's not easy, but let's hope Team Kioko they'll find you na watafanya something for you, si ndio?
Yes.
So umesema uko na channel. Channel yako inaitwa Diana Njoroge. Make sure you subscribe. Unafanya nini by the way?
No, I'm talking about rape and interviews kidogo kidogo tu. That's nimeanza juzi. Yes.
Okay, so guys, manze, let's make sure tumesubscribe kwa channel yake ndio pia aweze kuendelea na hii safari. Umesikia story yake ni moja amazing, amepitia rape case, amepitia torture from the abusive boyfriend, if I may quote that. So make sure you subscribe to our channel. Social media zako ni?
Not really.
Uko social media?
Just get me on WhatsApp or calls, text, ama your YouTube too. Please.
Okay, thank you so much for watching. See you next time.